Safi.
Habari za saizi?
Safi, hali vipi?
Shukrani sana. Naona mmejitokeza kwa wingi asubuhi na mapema hapa katika uwanja.
Sisi tumelala hapa hapa kwa ajili ya kumsubiri Bakari Nondo Mwamnyeto afanye mambo yake.
Afanye mambo yake.
Na mimi ni ndugu yake na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ndio. Wewe ni nani yake? Wewe ni nani yake?
Mimi ni mdogo wake.
Mdogo wake Bakari Nondo Mwamnyeto.
Yes.
Kigoma mpaka kule Tanga.
Mpaka Tanga.
Shughuli gani imekuleta huko?
Yaani mimi aliniambia na kutumia nauli unakuja Kigoma na tumesali naye jana Idi pale center.
Au sio? Bwana, kwa hiyo siku ya leo matokeo mnafikiri yatakuwaje?
Yaani matokeo yako mkononi, goli 3 mpaka 4.
Goli 3 mpaka 4. Mnashinda leo.
Yaani leo ni style ya
Kwa hiyo leo ni kutetema.
Ni kutetema tu.
Nani na nani unafikiri wanaweza kuwapa ushindi siku ya leo?
Yaani leo tuna Saido, tuna Faisali, tuna Bakari nani, yaani wote.
Wote leo.
Aucho wote wanafunga.
Kwa hiyo leo goli 11.
Goli 10 na zote. Tunashinda goli 11.
11.
Yes.
Lakini unaweza kuambia nini sasa wananchi ambao wako maeneo mengine ya Tanzania?
Yaani wananchi walioko maeneo mengine ya Tanzania wasubirie ushindi.
Watu wa Kigoma mmejiandaa kwa ajili Ya kutetema.
ya kutetema. Yes.
Sio kitu kingine.
Hakuna kitu kingine.
Okay, poa, shukrani sana.
Asante.
Salama.
Tunaona Masau Bwire kawaletea Yanga Kigoma.
Ni maneno tu Masau Bwire yamekwisha hapa na atoki.
Lakini ilibidi mshukuru kwa kuwaletea Yanga Kigoma.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana, tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Haya, siku ya leo mnafikiri nini kitatokea katika uwanja wa Lake Tanganyika?
Ni magoli tu hapa wanaoga tu Ruvu.
Wanaoga. Magoli mangapi?
Matatu.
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 Kwa nini matatu?
Yanga anafahamika.
Na nani siku ya leo anaweza kafunga?
Mayele ni mtu wa kwanza kama kawaida.
Mayele atafunga.
Kama kawaida.
Mwingine
Saido. Saido Ntibazonkiza.
Mzee wangu unajua kutetema? Au staili ya kutetema huko haijafika.
Imeshafika Kigoma.
Kutetema basi tu.
Kigoma.
Vizuri.
Naona angalia kamera kwanza.
Naam. Oh. Vizuri. Naam.
Tunaona Yanga imekuja Kigoma.
Ndio.
Siku ya leo mtakuwa na mchezo na Ruvu Shooting.
Sawa.
Unauzungumzaje kwanza mchezo wa siku ya leo?
Anasema Maisabwile. Ni Maisabwile huyo? Mzee wa kutetasa, wa kupapasa, wa kupapasa. Nampiga goli.
Unampiga goli.
Nampiga goli.
Masau Bwire siku ya leo itakuwaje?
Masau Bwire anakufa.
Ngapi?
2.
2-0.
2-0.
Nani atafunga?
Kama jinsi alivyokufa ndugu yake jana, bahati yake refari alimpa, alifanya fair.
Simba jana amebebwa.
Amebebwa.
Kweli?
Amebebwa. Kwa goli 3. Zilikuwa goli 3 hizo.
Kabebwa. Bana, maneno ya wananchi hapa Kigoma wanasema Simba jana amebebwa.
Ni kweli kabisa, akabebwa.
Na nyinyi leo ikitokea mazingira
Hakuna hata siku moja. Sisi ndio mabingwa. Sisi ndio mabingwa kabisa. Yaani kwanza kuna kubebwa. Yanga hatubebwi. Ni halali kabisa.
Sisi tunajibeba wenyewe.
Goli tu 2 na pointi 3 basi.
Kwamba msimu huu mnataka mchukue ubingwa bila kufungwa.
Ndio hivyo kabisa, ndio hivyo. Bingwa. Tunataka
Tunaona staili inayotamba mjini ni ya kutetema. Mnajua kutetema watu wa Kigoma? Watu wa Kigoma mnajua kutetema? Watu wa Kigoma mnajua kutetema? Tetemeni.
Wapige magoli.
Style.
Nataka tu goli 2 tu basi.
Hiyo style Kanisani.
Tetema. Style.
Mweke huko. Mweke huko.
Safi brother.
Kwema.
Kwema kabisa.
Wewe ni ndugu wa Mzee Mpili au?
Hapana.
Unaona hiyo kofia the way mnafanana.
Tunajua tunafanana. Ndio.
Vipi sasa siku ya leo mnaweza mkauzungumzaje mchezo wa siku ya leo?
Yaani kwa siku ya leo, mchezo wa leo sisi tuna, yani kwa wananchi tunaona ni hapa tayari pointi 3 tushachukua.
Mshachukua pointi 3.
Yaani vizuri kabisa.
Nani siku ya leo anaweza akafunga?
Yaani wafungaji wa leo kuna Fiston Mayele, kuna Fitoto, kuna nani? Kuna Saido. Hata Faidi Mtsa pia anaweza.
Mbona umetaja wafungaji wengi kwamba siku ya leo mnashinda nyingi?
Tunafunga goli nyingi sana kwa sababu
Kumbuka Ruvu Shooting ni wanajeshi.
Yaani shida sio kwa wanajeshi. Wanajeshi wanacheza na wananchi. Na wanajeshi waga wanasaidiwa maamuzi na wananchi. Kwa hiyo wananchi wana uhakika.
Wananchi ni wengi
Na wananchi ni wengi kuliko wanajeshi. Ndio maana tunajiamini vizuri sana.
Mnajiamini Bana, unaweza kuambia nini sasa mashabiki ambao ni mashabiki wa Yanga lakini hawapo siku ya leo Kigoma?
Yaani tunawatumia Yaani tunawatumia matokeo mazuri. Yaani wajiamini, popote walipo wajiamini kwamba timu yao hapa tayari ishashinda.
Lakini jana mzee mtani tumeona.